Kwa ajili ya huyu Yesu mtakatifu, nasema ongeza makofi na vigelegele. Jamani, haleluya! Majina yangu tayasema siku ya leo kwa sababu ni siku ya mwisho, ni mepesi sana. Naitwa Jacob Matangazo. Matangazo. Ninayo familia na watoto watatu, namaanisha ninaye mke na watoto watatu. Amen.
Amen.
Natokea mtaa wa Kitangiri, alimaarufu kama Kazamoyo, ila unapofika pale kanisani sisi tunaita Furahisha Moyo. Haleluya. Nichukua nafasi hii kumshukuru Mungu aliyeniwezesha kusimama tena siku hii ya leo. Hakika yeye apewe sifa na utukufu wote. Lakini pia nimshukuru mtumishi wa Bwana Mwangalizi Joash Oduo na mchungaji wetu wa hapa Kabangaja. Mtu huyu ni mwanainjili kweli kweli. Haleluya. Basi sisi tunaochipukia tunaweza tukaiga mwenendo huu mzuri. Haleluya.
Amen.
Baba Mungu akubariki sana. Watu wa Kabangaja, Mungu awape nini? Mwambie mwenzako Mungu atupe nini sasa? Ametubariki mchungaji mzuri pamoja na mke wake. Haleluya. Na wachungaji wote Mungu awabariki sana, akiwemo mwangalizi Peter. Baba yangu Mungu akubariki sana. Bwana mwambia mwangalizi, mzee Peter amekaa kisoja. Haleluya. Kwa Yesu kuna lipa. Haleluya. Jioni ya leo nataka niseme na wewe uliyeko hapa. Ninashangaa kuona hujaokoka mpaka wakati huu. Inashangaza sana. Inashangaza sana. Hujaokoka mpaka wakati huu. Unasubiri nini kumpa Yesu maisha yako? Maana hakuna salama nyingine nje na huyu Yesu. Unaona vijana wazuri wanadansi kwa Yesu. Yesu amewabadilisha, Yesu amewaokoa, Yesu amewatoa sehemu. Sikiliza nikwambie, mkazi wa Kabangaja, ninamleta Yesu Kristo mtenda miujiza. Yuko mahali hapa jioni ya leo, anaunguruma simba wa kabila la Yuda hayuko mahali hapa. Wewe unayeteseka, unayehangaika, nataka nikutangazie, Mgalilaya yuko hapa, Mnazareti yuko hapa. Hakuna jini litakalobakia, maana Mgalilaya yuko hapa. Majini yanaelewa, mapepo yanaelewa ya kwamba jina la Yesu ni kiboko. Nataka nikutangazie, huyu Yesu alimzika, akakaa siku ya kwanza, akakaa siku ya pili, akakaa siku ya tatu. Hiyo siku ya tatu kabla haijaisha, wakati wa kupambazuka jua, mwanaume akachomoka. Nataka nikwambie, babu yako toka afe hajawahi kufufuka, na yule nabii uliyemtegemea atoka afe hajawahi kuchomoka. Nataka nikutangazie, yuko mwamba mmoja ambaye mauti ilimkataa, anaitwa Kristo Mnazareti, anaitwa Kristo wa uzima. Ndiye nilileta habari zake, anabadilisha wewe, anaokoa wewe, ukubali usikubali, naleta habari ya mwamba. Haleluya. Naomba tusome maandiko, maana injili ni tamu. Naweza nikanogewa nikasahau kwamba nimekuja na Biblia. Yeremia Ya 20 na Yeremia sura ya 9 na ule mstari wa 23. Aya, fundi mitambo takupa na ya soda kabisa kwa namna hii. Haleluya! Bwana unikumbushe. Bwana akasema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi, ananijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Nataka niseme na wewe mwanadamu uliyejisahau ya kwamba unaishi, lakini kuna wakati hautaishi tena. Kuna wakati majina yako yatabadilika. Leo unaitwa jina lako, lakini kuna wakati majina yako yatabadilika. Haijalishi pesa yako, haijalishi majumba yako, haijalishi mke wako, haijalishi uzuri ulionao. Nataka nikwambie, Biblia inasema mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Sikiliza nikwambie, yamkini unajisifia ujanja wako, kuongea kwako taratibu. Yamkini unajisifia, unasema mimi ni mwenye hekima peke yake hapa mtaani, hapa kijijini, mbingu zinakataa. Hiyo ni hekima ya kidunia. Ayayayayayayaya. Yamkini hayuko mtu anajisifia nguvu fulani, aidha nguvu ya giza au nguvu ya mwili au nguvu ya pesa au nguvu ya chochote au nguvu ya utajiri. Biblia haitambui hayo unayojisifia, na ujumbe wetu unasema unajisifia nini kilichokudanganya usimjue Yesu? Nataka nikutangazie, unachojisifia kinapita, utakiacha mwanamke. Kama unajisifia watoto, utawaacha mwanamke. Kama unajisifia mke, utamwacha baba. Kama unajisifia pesa, utaviacha. Kama unajisifia magari, utayaacha. Hautakwenda na gari lako, hautakwenda na gari lako, hautakwenda na utajiri wako. Ayayayayayayaya, ashangilia kwa Yesu, ashangilia. Bado sijasikia, nasema shangilia. Ukiona mtu ashangilia, ana lake jambo. Ayayayayaya, wachawi wapigwe, wachawi wapigwe, wachawi wapigwe.
Amen.
Muulize mwenzako,
Nini unajisifia?